Elewa? Ya, kwa hiyo so kiki nikimpata mwanaume ataridhia na mimi na mimi nikamridhia, basi haina shida.
Na
Ulishawahi kuolewa?
Hapana.
Una miaka mingapi?
Mimi sasa hivi miaka 34.
34.
Ndo mwisho mwisho kwa kusema mwenyewe huko.
Yeah.
Naona mtoto.
Na watoto.
Ah,
Wangapi?
Wangapi?
Na watoto wawili.
Ah.
sasa hivi manake nini?
Mmoja ana umri gani mkubwa? Ngoja bwana, mkubwa ana umri gani?
Ana miaka 12.
Mdogo?
Ana miaka 9.
Miaka 12 na miaka 9.
Yo.
Baba zao hata mmoja hakuna aliyojitokeza akasema anataka kukuoa.
Lakini
Kuna tatizo hapo.
Mnyamaza mwenyewe.
Nimeishi nao baba yao, lakini tukaja tukaachana kwa sababu tofauti. Tabia.
mliishi tu lakini haikuwa ndoa.
Yeah.
Mmeachana kwa sababu ya tabia.
Kwa hiyo hao wote wawili hamna alofanikiwa kukupropose au kukuoa.
Sasa
Ni mmoja.
Ndio bazana watu wawili.
ni mmoja. Okay, sawa, umesema hiyo ni moja kati ya njia ambayo unaitumia ambayo inaweza ikasaidia wanawake wengine pia. Umri unakuwa unakwenda, siku zinaisha, unavyoona hiyo njia kwa nchi yetu sisi ni sahihi, inaweza kukuletea mume au ndio inakutoa kabisa?
Inaweza kanipa mume. Alafu pia sijavunja sheria ya nchi. Laiti ningekuwa nimevunja sheria ningeshakamatwa.
Pengine ungekuwa ushakamatwa.
Nimebaki nimejistiri, nimepo na bango langu, natafuta mume, sio dhambi.
Sawa sawa, haina shida. Na nilikuwa nawaza tu hiyo njia. So kwenye uhalali wa hiyo njia, kwa wao waume sasa wanaotaka kuja wakiona huyu mwanamke mpaka anajitangaza, unavyoona hiyo ni njia sahihi kweli?
Mpaka anajitangaza.
Kama nilivyosema, kuna mtu saa nyingine alishapitia mateso na mke wake huko, ameachana, akaniona sasa yes, huyu mtu hapo serious. Tukakutana.
Unajua usinatokea kwamba bwana mimi na watoto wangu sina mwenzangu na huyu ana watoto wake, tunakuja
Umeelewa?
Naunganisha kijiji.
tunakutanisha kijiji pale.
Mmalizie umri wenu mlobaki.
Bonanza ndio tunaita, maisha yanaendelea.
Bwana.
Baby Nai inakutesa kwenye kiasi hicho? Yaani sasa unaenda huko 34 unaenda 35, inakutesa kwenye kiasi hicho? Yaani mpaka umri huu unafika sipo kwenye ndoa mpaka kufika hatua hii, natamani kujua.
Yeah. Yeah.
Unapata mawazo. Unaona kama utakuwa uolewi tena. Ukaona bora ujitangaze.
Yeah.
Baby, toa sauti basi Baby Nai,
Kwa mujibu wa
Ni kweli, ni
sauti yako ndogo.
kwa mujibu wa mazungumzo yako hapa umesema ulibahatika kuwa na mwanaume na mkabahatika kuwa na watoto wawili.
kweli.
Nikisema una mapungufu au una ukorofi fulani mpaka umeikosa ndoa, kwa sababu kama mwanaume anaweza kuvumilia na mkakaa na watoto wawili na hajakupa ndoa wakati huo wote, haujioni wewe una kasoro?
Amna moja, kuna mtu anazaa watoto 7 afu baadaye anaachana anajifunga ndoa. Hivyo vitu vipo.
Yaani muda wote umeolewa, kwa nini mwanaume asikuoe? Mmekaa mmezaa watoto wawili, kwa nini asikuoe? Ndio maana nikajiuliza, kabla hujatoka mbele na bango lako kulishika hivi, ulijitathmini wewe mwenyewe?
Subiri kwanza nikwambie moja kwa moja, huyo mwanamke wako kwa naye wewe sio wa kwanza.
Mimi how sure you are?
Yeah.
Mimi ndio mwanamke wangu wa kwanza.
Ulishapitia wanawake wangapi?
Mimi sijapitia mwanamke, niko na mwanamke wangu yeye.
Tutakaa sawa.
Hivi vitu ni vitu vya
Ngoja
Tutakaa sawa.
kawaida.
tuache, unajua
Na mimi ninachomuuliza kitu changu muhimu sana, kwa sababu
Lakini amemuuliza swali,
sawa.
swali muhimu sana nimemuulizaje?
labda Baby Nai kwa ajili ya kuokoa muda tuende kwenye jibu moja kwa moja. Yaani anahisi labda wewe una ukorofi ndio maana hata baba mtoto wako ameshindwa kukuoa.
Una pungufu, una ukorofi ndio.
Hapana, sio kama mimi ni mkorofi, ila tulipishana kutokana na tabia zake. Alikuwa mlevi sana. Alafu mimi sipendi kutumia pombe, ala mlevi afu